Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia, je, umeshachelewa hivyo huwezi kurudiana na ex wako? Ni swala ambalo inawezekana unajiuliza kwamba huenda nimeshachelewa hapa kabisa, siwezi nikarudiana na ex wangu. Ni mpenzi wangu wa zamani, sasa hawezi akanikubalia kwa sababu kuna vitu nimevifanya ambavyo nadhani hawezi akavisamehe. Kwa hiyo kumbe kuna ishara hizi nne ukiziona kwamba jua umeshachelewa kabisa kurudiana na ex wako, basi sahau. It's better sasa umove on, tafuta mpenzi mwingine ili maisha yaweze kuendelea. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utakiangalia unasema kwamba ya hapa kwa kweli siwezi nikatoboa, ni kama kuachana kwenu kulihusisha ugomvi, mateso ya kimwili lakini pia kiakili. Kimwili kivipi? Inawezekana ulimletea majeraha makubwa, mlipigana, ukamchoma kisu au ukamfanyia vitu harassment za kimwili, lakini pia za kihisia, either ulicheat ukamwathiri kimwili na kihisia, huyu ukamtengenezea jeraha la kudumu la kihisia, au inawezekana uliua ndugu au ulicheat na rafiki yako kabisa au rafiki yake kabisa. Sasa hii huwa inatengeneza memory ambayo haiwezi kasahaulika na kumbukumbu ambayo hawezi akaisahau hata kidogo. Kwa hiyo sasa ukigundua hivi, it's better umove on mapema kuliko kuendelea kusumbuka na huyo ex wako. Lakini ishara ya pili ni kwamba zilikuwepo kesi nyingi za usaliti na kuchepuka kabla ya kuachana. Hii ina maana gani? Kwamba unakuta kuna faili nyingi hata za mahakamani alishafungua kesi kwamba aidha kuna mambo ulimfanyia ambayo hawezi na alishaomba talaka. Inawezekana serikali isha approve kupitia mahakama au alienda serikali za mitaa au sehemu mbalimbali ambazo zinahusisha mambo ya kiserikali. Ukishaona hivyo, kurudiana inakuwaga changamoto kwa sababu yule ulomuumiza ina maana alifika the extent, sasa siwezi nikarudia yale mambo yaliyotokea kwa sababu tumeshakubaliana na huenda pia kuna uchunguzi unaoendelea. Lakini jambo la tatu, unakuta ex wako yupo kwenye mahusiano mapya na ambayo yako serious na ya kudumu. Ukiona ex wako ame move on mapema, amemtafuta mpenzi, na ukiona mpenzi wake wanaishi maisha mazuri, ila amebadilika, anaonesha ana show love na anaonesha furaha kuliko hata mwanzoni. Hii inamaanisha kwamba it's better sasa uangalie utaratibu wa kumove on na wewe kuliko kuendelea kuumia kihisia, kuumia kimawazo, kuumia kimwili na unateseka huku ukipambana kumpigia simu huku anazikata, kutumia message anazikata. Badala ya kutumia huo muda mwingi wa kujiumiza zaidi kimwili na kihisia, basi tafuta mchumba mwingine na umove on na maisha yako. Jua sasa mahusiano hayo yamekufa completely. Lakini ishara ya nne, unashangaa ni kama umeshamwomba msamaha sana, umeshambembeleza sana, lakini imetokea hadi hatua ukabidi umnyanyase kwa sababu ya kumwomba msamaha, kwa sababu alionyesha kukataa hadi ikatokea hata ugomvi hapo hapo kwenye kumwomba msamaha kwa sababu hataki kukubaliana na wewe. Sasa hii inamaanisha kwamba umeshamtengenezea jeraha na imeshaonyesha kwamba wewe una uhitaji wa hali ya juu sana ambao wewe bila yeye hauwezi ukaishi. Sasa kwa sababu hiyo ataendelea kutesa, na huwa ipo kanuni hivi kwenye mapenzi kwamba unapoonyesha uhitaji mkubwa kwa mtu, basi yule mtu huwa anakuwa mbali kwa sababu anahisi bila wewe hawezi akaishi, na ili azidi kukuumiza zaidi. Huwa ndo nature ya mwanadamu hiyo. Kwa ukishaona ishara hizi nne, gundua mapema, chukua hatua mapema, usizidi kuathirika, kuumia na kuteseka ukifuatilia mpenzi ambaye yeye amesha move on na hataki tena mawasiliano na wewe. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johannes John. Na kama umependa video hii, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification ya kila kinachoendelea ndani ya channel hii. Asante sana. See you on the next lesson.